Vipindi hivi vimekuwa ni vya muda mrefu, tumekuwa tukijaribu kuzungumza Jitambue na vipindi hivi hasa kuna Africa TV na kuna TV zingine, kebo mbalimbali, redio mbalimbali. Dhamira yetu kubwa ilikuwa ni kuwajulisha Watanzania na wasiokuwa Watanzania wanaotufuatilia nje katika ukurasa wetu wa Facebook na Insta na kadhalika. Sasa tunakuja kubadilisha utaratibu na tuanze utaratibu mwingine. Tumesema kiasi cha kutosha na tutaendelea kusema kwa njia zingine, lakini kubwa zaidi si kuendelea kusema, kubwa zaidi ni kuthibitisha kile tunachokisema. Na hili ndio jambo muhimu sana katika safari ya mapambano aina yoyote ile. Mapambano ni kujua adui yako anatumia silaha zipi na wewe ujihami kwa silaha ipi ambayo itakuwa ni madhubuti zaidi kuliko silaha alikuwa anatumia. Muda wote huu tukiwa tukiongea katika vipindi vyetu, tukiwarushia watu katika mitandao ya kijamii, dhamira yetu ilikuwa ni kujulisha tu kama tuna kitu fulani tunataka kufanya, lakini hatungeweka wazi mbinu tutakazotumia, ila tutakuja kudhihirisha mwezi wa 9 ndio mwezi rasmi ambao tutaanza kazi rasmi, kwa maana ya kuonesha tulichokifanya na uhamasishaji mkubwa kwa Watanzania walio wengi baada ya kugundua mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyagundua. Na vipindi hivi tulikuwa tunafanya kutaka lengo kujua tu upeo wa watu, uelewa wa watu, dhamira yao na nini. Kwa hiyo tumemshukuru Mwenyezi Mungu, tumepata picha kubwa sana ambayo sasa inatupa sababu ya kuanza rasmi kufanya kazi. Mungu akipenda, siku ya Jumatano nitakuwa mkoani Morogoro pale kwa masaa machache. Baada ya hapo nitakwenda Ifakara, na Ifakara tutaanza kazi rasmi, kwa sababu wakati tunafanya baada ya kuzindua 4A9 Zanzibar katika uwanja wa Jitimai, wakati huo hakuna sheria au hazijaanza taratibu za usajili dawa, tulikwenda Kibaoni. Kibaoni tulianza pale na kijana wetu na tukaanza na chupa 10, hatimaye tukazikamata wilaya zote zile 4, na dawa hiyo ikawa maarufu sana na watu wengi sana wamenufaika. Tukachukua maoni takriban kwa muda wa miaka 3, na maoni hayo yametusaidia kuzikamata nchi nyingi za Afrika na zisizokuwa za Afrika, kutokana na muonekano wa watu wengi waliotoa ushuhuda baada ya kufanikiwa. Zilipokuja taratibu za kuanza kusajili dawa, ilitulazimu tupunguze kasi hiyo na kutafuta vijana wengine makini na kuwapa elimu stahiki juu ya jambo hilo. Tulipofanikiwa kusajili dawa, sasa tunarudi tena kuendelea kuonesha uwezo wetu, kipaji chetu, hekima yetu, namna gani tunawasaidia Watanzania na nje ya Tanzania. Tunaamini. Nimejaribu kupima sana kuandika message kuwatumia hata watu wasiopenda message zetu, lakini 90% watu wanatuombea Mungu na wananipa moyo wa kuhakikisha na kwenda kufanya ninachokusudia kufanya. Kwa hiyo kipindi changu cha leo ni cha mwisho. TR Msigwa ataonekana tena katika mitandao ya kijamii mwezi wa 9, kwa mwezi ataonekana mara moja, kwa kuwa sasa tunakwenda kuthibitisha tunachojua, si kusema tulichojua. Tumesema tulichojua kwa muda wa kutosha, sasa tunakwenda kuthibitisha tunachosema kwa muda mrefu zaidi. Dhamira yetu na makusudio yetu ni kuhakikisha tunafika, hasa kipindi ambacho anatawala rais huyu ambao naamini tunaweza tukatimiza lengo lake katika kipindi cha utawala wake. Ni rais anaopenda ukweli, ni rais anaosisitiza watu wengi kufanya kazi kwa juhudi na maarifa ili kujenga heshima ya taifa, lakini kujenga heshima ya mtu binafsi kwa kufanya kazi, si kwa kuishi kwa ujanja ujanja. Naamini tunakuja kusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika matatizo mengi ya kijamii, hususan kuhusu swala la uongezefu wa kinga mwilini Na kinga ndo kila kitu. Chochote kinajitokeza mwilini, mwili huzalisha kinga za kuja kupambana na kitu kile. Dawa yetu kuwa ina uwezo mzuri wa kuongeza kinga, tafsiri yake sio mwenye sukari tu, sio mwenye virusi tu, sio mtu mwenye matatizo mengine. Asilimia kubwa itawafaa kwa kiwango cha kutosha sana. Kwa kiwango cha kutosha sana. Mwenye malaria za mara kwa mara, mwenye tatizo la UTI kwa mara kwa mara, mwenye matatizo mengine. Haya yote si ningependa kuyataja TR Msigwa. Ningependa kuona Watanzania waliokuwa wanasumbuliwa na matatizo hayo wakisema bayana. Na hii italeta mapinduzi ya kifikra, italeta mapinduzi makubwa sana kwa baadhi ya Watanzania kwa kuona kumbe tuna uwezo mzuri zaidi wa kufanya kazi na kazi ikaleta tija ndani ya taifa letu. Niendelee kutoa wito kuwaomba waliokuwa tayari Kenya, Uganda, Rwanda, Zimbabwe, South Africa na mataifa ya Kiarabu wanaotaka tushirikiane nao kufanya kazi, milango iko wazi. Na baada ya wiki mbili tutaanza kutuma na kuitangaza website yetu ili watu wengi waingie waone tunachofanya na ubora wa kile tunachofanya. Hii italeta mapinduzi makubwa sana katika safari yetu na dhamira yetu na kutimiza ndoto yetu. Niliwahi kusema na niseme tena, ninafahamu kabisa unaposema unachojua kuna watu watakuonea wivu, kuna watu watakufanyia uadui, na huenda usitimize ndoto yako kutokana na wale wanaokutizama, kutokana na choyo walichokuwa nacho kwa sababu ya wewe kukuona uko katika mazingira fulani. Lakini hakuna jinsi, lazima tubadilishe mifumo na taratibu. Tutaonesha nguvu ya 4A9 kwenye jamii yetu, na hii itasaidia hasa wale wenzetu ambao wao wanaamini kuna mambo hayawezekani, wataona kumbe yanawezekana. Ni kutopata uhuru tu wa kiakili kuamini baadhi ya mambo hayawezekani, baadhi ya mambo yanawezekana, na hasa kutumia viti vyao vibaya kutokana na mamlaka waliokuwa nayo kuhakikisha hawashirikishi wenye vipaji mbalimbali, wenye uwezo mbalimbali ili kuleta tija katika taifa lao. Sisi Tanzania tokea tupate uhuru na mataifa mengine tokea pate uhuru, ukitizama wenzetu wameenda mbele zaidi kuliko sisi. Ni ubinafsi tu, roho mbaya, choyo kiliowazidi baadhi ya watu wengi waliokuwa kwenye mamlaka. Kuna haja ya msingi sana kuhakikisha tunabadilisha mitazamo, na kama jambo haliwezekani, huliwezi, usiwaambie wenzako nao hawawezi. Sema mimi jambo hili siliwezi, lakini kuna watu wanaweza wakaliweza jambo hilo na likaleta tija kubwa katika taifa na taifa likanufaika. Taifa haliwezi kuendelea kupata maendeleo kwa kutarajia misaada na ndoto kutoka nje ya taifa hilo. Tafsiri yake, mtaendelea kuwa watumwa wa watoto wenzenu, mtaendelea kuwa watumwa wa kila kitu kinaozalishwa na watoto wenzenu. Ni lazima kuacha wazi, kuondoa vikwazo ili Watanzania walio wengi waweze kuonesha vipaji vyao vilete mabadiliko ya kiuchumi katika taifa lao. Ni matumaini yangu nchi za Afrika zitaunga mkono jitihada za kusajili dawa zinazotengenezwa na wazawa ziweze kutatua matatizo ya wazawa na nchi jirani, kwa sababu Afrika sisi ni ndugu. Ndugu zetu waliokuwa South Africa, waliokuwa Namibia, waliokuwa nchi zote hizi za Afrika, Rwanda, Burundi na kadhalika, sisi ni ndugu, wote ni watu weusi, wote ni wa Afrika. Tuna kila sababu ya kupiga hatua. Kitu cha msingi ni kushikamana. Tunaweza tukaangusha mti mkubwa kwa sababu ya kujitambua na kushikamana.
Na kufungua milango huru ili kubadilishana mawazo na mbinu ili tuweze kufikia tunapokusudia. Ili ni jambo muhimu sana. Ndoto yetu na dhamira yetu ni kuhakikisha 4A9 inafika mbali zaidi. Na mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mungu tutafika huko na tutapata tija ya kutosha. Mazungumzo yangu ya leo hayahusu mada fulani au lengo fulani. Ni kama tunajaribu kuambia wadau wanaotufuatilia kuwa sasa tunakwenda katika mtazamo mpya ambao utaleta mapinduzi makubwa. Kwa hiyo TR Msigwa hatakuwa anaongea zaidi, atakuwa anaonesha vitendo zaidi. Kwa hiyo ni vyema nikawaaga, ni vyema wasishtuke kwa nini TR Msigwa haonekani, wajue sasa TR Msigwa anakwenda kubadilisha na anakwenda sasa kutembelea kila wilaya na kila kijiji kuona ni namna gani anaweza akawasaidia, namna gani anaweza akabadilisha mawazo yao, namna gani anaweza akawashawishi wao wakajali mali asili yao. Kwa ziara zangu zitakuwa takriban kwa siku 20, 25, narudi Dar es Salaam kama siku 5, 6 kupumzika, narudi tena katika sehemu hiyo. Na mkoa wa mwisho ambao tutakwenda kuuvamia ni kanda ya Ziwa. Baada ya mapumziko na baada ya kurusha kile tulichokikusanya katika wilaya 4 na wilaya 4 za mkoa wa Iringa, baada ya hapo tutaanza sasa kuivamia Mwanza. Lakini tutaanza kutumia redio za Mwanza, ikiwezekana TV za Mwanza, tukiwa tupo Iringa na Morogoro, Mwanza na Arusha. Bahati nzuri marafiki zangu wanaokaa Arusha tayari wameshanipa redio za kule Arusha, mawasiliano nao, tutaanza mazungumzo nao tuweze kuanza vipindi katika wiki inayoanza, wiki inayokwenda mwishoni ya hii. Baada ya hapo tutaendelea vile vile kufanya kama tunavyofanya Mbeya nikiwa Dar es Salaam. Dhamira yetu hii miji mikubwa tuikamate. Timu ya kwanza itaanza Morogoro. Baada ya miezi miwili, Mungu akituwezesha, tutakwenda Iringa. Wakati tunakwenda Iringa, tafsiri yake tunaanza kuonesha tulichokifanya kwa miezi miwili mkoani Morogoro. Na hii italeta mlipuko mkubwa na wenye mamlaka na jamii husika itaona tulichokifanya. Niwaondoe hofu tu, tunachokisema mbinu zetu tutazotumia hazitosemwa, zitaonekana tulichokifanya. Tunasema nadharia. Kwa hiyo tunahakikisha Mwanza, tunahakikisha Arusha, Mbeya, Dar es Salaam na Mtwara tunazikamata vizuri zaidi kuanzia Lindi. Kwa tayari tutakuwa na timu takriban tatu, na timu tatu zinaweza zikazaa timu zingine tatu kwa maana ya kuzunguruka. Dhamira yetu ni kuhakikisha kila Mtanzania aliyekuwa katika kijiji ndani ya Tanzania anaijua 4A9 au anaitumia 4A9 au ndugu yake anaitumia 4A9. Ni sawasawa na maji. Maji kama ukunywa utakoga. Hauna namna ya kukwepa kutumia maji. Kama hukunywa maji utakoga. Hili ni jambo ambalo linawezekana. Nimalize mazungumzo yangu mafupi katika kipindi cha leo cha dakika chache za kuambia wadau wa TR Msigwa kuwa TR Msigwa sasa anaanza kuingia katika vitongoji na wilaya za mkoa wa Morogoro, na baada ya hapo na kuendelea na mikoa mingine, kuambia maneno matatu tu muhimu. Ni vyema tukatumia busara kwa wakufunzi wetu wanaotufunza. Wakituambia kuna kitu hakiwezekani, tusipinge, lakini tuchukue fursa ya kufanya tafiti ya kuthibitisha kile kitu hakiwezekani. Hili ni jambo ambalo linawezekana. Tusiwe hodari sana wa kuambiwa kila tunachoambiwa na sisi tunaimba kama kasuku. Haipendezi na inadhalilisha sana. Ile jambo la kwanza ningependa kuliongea. Lakini jambo la pili, kama raia wema, kama Watanzania, hatuna haja ya kuwa na ugomvi na ndugu zetu, majirani zetu, lakini kwanza Tanzania kwanza, utaifa kwanza. Tukifanya hivi itatusaidia kujitahidi kutafuta kila linalowezekana kuhakikisha majanga makubwa yanayokabili taifa Kwa pamoja tunapambana nayo na yanapata jawabu stahiki. Leo nitolee mfano, kuna ugonjwa ambao mimi nafanya tafiti ya ugonjwa huo kuhusu virusi wanaoleta ukimwi. Tuna takriban zaidi ya miaka 30. Tuna kipi madhubuti cha kwetu kama taifa kinachoweza kukabiliana na wimbi la watu 72,000 kwa mwaka wanaopata maambukizi mapya? Kama unadhani au mbinu zimeshindwa kuleta tija ya kupunguza maambukizi mapya, kwa nini usishirikishe watu mbalimbali wenye uwezo mbalimbali wa kuona namna gani wanaweza wakatatua tatizo hilo, ili tukawa na nguvu kazi imara inayoweza kufanya kazi kwa niaba ya taifa lao, inaweza kufanya kazi kwa niaba ya familia zao. Hili ni jambo muhimu sana, wenye mamlaka mkalitizama kwa jicho pana. Mkilitizama kwa jicho pana, tunaweza tukapata mafanikio ya kutosha. Lakini tukiendekeza umimi, tukiendekeza ubinafsi, tukijiona sisi ndio bora kuliko wengine, tutafika, lakini tutafika tukiwa tumechoka sana. Taifa linahitaji watu, linahitaji watu imara, linahitaji watu makini, wenye nidhamu stahiki na kuweza kufika tunapokwenda. Tunashukuru tumepata kiongozi ambayo amerejesha nidhamu kwa kiasi kizuri. Kwa hili binafsi mimi namuombea Mungu amjalie mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, anawateua wamuelewe. Hili jambo la kwanza mimi TR Msigwa namuombea anayetawala sasa. Lakini jambo la pili, wanaotawaliwa wamuelewe anawatawala anataka nini, dhamira yake nini, na anataka kulifikisha taifa wapi. Hili ni jambo la pili, mimi TR Msigwa namuombea kiongozi anayotawala sasa. Lakini jambo la tatu, tunamwombea Mungu amjalie afya njema ili dhamira yake ya kulitoa hatua moja taifa kulipeleka hatua nyingine taifa inawezekana, inatimia. Na nikiomba dua hii, mimi si mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wala si mwanachama wa CUF au wa chama chochote cha kisiasa. Si mwanachama wa chama cha kisiasa, si mwanaharakati. Mimi kazi yangu ni tafiti ya maradhi, kutengeneza dawa na kusambaza dawa. Hii ndo kazi yangu. Na namuunga mkono au namuombea kwa sababu kuu nyingine. Leo kama Mungu atajalia, tutakapoanza kazi rasmi na tija ikaonekana, tutakuwa na kila sababu ya kuendelea kumshukuru kwa sababu hamasa yake imetufanya tufikie katika lengo tunalokusudia. Hili ni jambo muhimu sana. Kwa hiyo nirudie tena kusema mazungumzo yangu ya leo yalikuwa si kwa mada husika, nijaribu ni mazungumzo mchanganyiko, lakini dhamira ni kuambia wale wadau wangu kama TR Msigwa anaanza ziara yake mkoani Morogoro na wilaya zingine. Dhamira ni kuelimisha, kuwajulisha, kuwashawishi waendelee kuthamini vitu vinavyotengenezwa na wadau wa Tanzania. Na baada ya miezi miwili, kama Mungu atatujalia afya njema na kutufikisha mwezi wa 9, TR Msigwa hatakuwa msemaji. TR Msigwa atakuwa anaonesha alichokifanya katika wilaya 4 za mkoa wa Morogoro na kufungua mlango katika mkoa wa Iringa. Hili ni jambo ambalo tunakusudia kulifanya na Mungu akipenda tunaanza kulifanya wiki hii. Niwaombe tu Watanzania na wasiokuwa Tanzania waendelee kutuombea ili dhamira yetu itimie. Dhamira yetu ni kuhakikisha tunafanikiwa kusaidiana na Watanzania wenzetu ili kuimarisha afya zao na wao walitumikie taifa lao. Lakini nimalize kwa kauli mbili. Wajane wanapata faraja, mayatima wanapata faraja, walioachwa Waliotaka kuolewa wakashindwa kuolewa kutokana na kupata maambukizi, ndoto zao zinatimia. Chini ya jua kila kitu kinawezekana. Kufanya kazi kwa maarifa, kumwomba Mungu, nidhamu, juhudi ndio kitu muhimu kinachotakiwa. Tukifanya hivi tutafikia katika mafanikio makubwa tunayokusudia. Kama hatufanyi vitu kwa maarifa na juhudi na hekima, ni ngumu kufikia katika lengo tunalokusudia. Mwenyezi Mungu atujalie tutimize ndoto yetu na ajalie kile tunachokifanya kilete tija kwa Watanzania wenzetu na Waafrika wenzetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu mbariki TR Msigwa.